Kutoa Tete sasa hivi, na hiyo ni project kubwa sana, yani bonge moja la project. Naamini itafika mbali sana kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuona mafanikio yake. So tukasema hii haitaki kuingiliana na project zake ambazo yeye anazitoa kwa sababu anakuja na EP, ila ataachia single moja alafu zitatoka ngoma nyingine kwenye package kama ngoma tano. Kwa hiyo EP yake na ngoma sita anatoa soon na tumejipanga vizuri. Stance, unajua kilichomchelewesha pia Stance kutoka yeye kwenye ngoma yake ni kwa sababu ya aina ya wasanii wa sasa hivi. Unajua sasa hivi hawezi kutoka msanii kama nilivyotoka mimi leo. Biashara haitaki hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sasa hivi wasanii wanatoka wanajua kupiga instrument, unaelewa vizuri eh? Wanaongea Kiingereza, unaelewa, yani vitu ambavyo sisi vimekuja kutusumbua. Na mimi sitaki mimi unajua kwa nini mimi na msanii wangu, unaelewa eh? Lakini sijifananishi na hizo lebo nyingine. Mimi nafanya kwenye njia yangu. Kitu ambacho naweza kumsupport mtu na msupport anaenda mbele, kama ambavyo tumewasupport kina Chino, tumewasupport kina Jaiva, unaelewa vizuri. Na hata Stance pia tunafanya hivyo hivyo, japokuwa yeye atakuwa karibu zaidi. Kwa hiyo nataka atoke kama alivyo, yani Gen Z, nataka atoke ki Gen Z, unaelewa vizuri. Stance bodi yake haikuwa vile, so ilibidi tumpeleke gym kwanza, yani asitoke kama mimi nilivyotoka mimi. Mimi nilitoka kutokana na mazingira ya sasa hivi, na kwa sababu tayari Stance anapata ule ukubwa kwa sababu yetu sisi Bad Nation ambao tuko mbele, that's why tumeamua kumpika kitaalamu. Na swali lako naweza likaja, kwa nini mlitoa ngoma wakati huo mpango ulikuwa hujatimia? Nitakujibu kama ifuatavyo. Stance hakuwa kwenye mpango kipindi kile nilipotoa ile ngoma ya 225, lakini nitakwambia kweli, sisi tuna mipango yetu kama binadamu na Mungu pia anatupangia mipango yetu mingine.
25.
Mimi nilikuwa nimetoa ngoma yangu inaitwa iPhone, nilikuwa nimeitegemea sana na nilifanya investment kubwa sana, nikaitoa. Nilivyoitoa, bahati mbaya ile ngoma ilionekana haina maadili, BASATA akaifungia. Kwa hiyo walivyoifungia wakanipa nafasi ya kutoa wimbo mwingine wa usikilize tuutoe. Kwa hiyo katika kabati langu nilivyoangalia kwa upepo ule, baada ya kutoa hiyo iPhone, ngoma gani inaweza kunifanya mimi nikaipiku ile au ikaja kuleta matokeo tofauti kwenye kichwa changu kaniambia ni sound ya 225 ambayo nilikuwa nimeimba na Stance.
Nakwambia ni inspired.
Leo nitakupa siri ya mimi na watoto wanaoangalia kwa nini labda nimekuwa nafanya mwendelezo wa hip back to back. Ni kwa sababu nasomaga mazingira ya kitu ambacho nimewahi kukifanya.
Nenda kwenye page ya Marioo.
Nyimbo ambazo ninazo, yani nyimbo ambazo nazo sijazitoa ziko powerful. Kwa nini ziko powerful? Kwa sababu mimi of course napenda kurekodi na kila siku ninapokuwa nyumbani na record ngoma mpya na studio yangu nyumbani nzuri perfect kabisa, yani naweza kupata sound yote tunayoitaka, vifaa vizuri na producers wakali kama kina Kanibali, unanielewa vizuri. Kwa hivyo na rekodi kila siku, lakini wakati na rekodi nakuwa nawaza kitu nilicho nacho, unanielewa? Yani kwa mfano sasa hivi nimetoa labda let's say Nairobi, kwa hiyo nilikuwa na rekodi nasema okay, natakiwa nitengeneze kitu bora zaidi ya Nairobi. Yani ile demo yangu inatakiwa iwe ngoma ambayo napenda kuisikiliza, kwa sababu ni nyimbo ambayo naamini itaweza kupata nafasi juu ya hiyo ngoma ambayo imetoka. Of course huwezi kufananisha hizo nyimbo. Unaweza kutoa ngoma ikahit sana, ukatoa ngoma kwa mawazo yako ukaamini kwamba huu ni mbadala wake na isiwe hivyo. Lakini hiko ndio kitu tunachozingatia. Kwa hiyo hii nataka wasanii ambao wanakuja waichukue kutoka kwangu. Kwanza msingi wa kwanza kwa msanii unatakiwa uwe na ngoma nyingi. Sasa hivi ukiitwa let's say kwenye sehemu yenye exposure kubwa, labda let's say labda Wasafi au Kings au Konde au lebo yoyote, watu wanataka kusikia umepeleka nyimbo karibia 50, watu wasikilize. Kama msanii hujatoka uko zako tu umeskani ume relax, unaona plani za kutoka, maana lazima urekodi sana. Kwa siri kubwa ya kuweza kufanikiwa kwenye hizo lebo au ukija kwa mimi nikusikilize, lazima uwe na ngoma si chini ya 50, 40 au 30. Katika 30 hizo lazima uwe na ngoma 20 au 10 ambazo yote ikichaguliwa kutoka inakuwa hit. Wewe ndo msanii ambaye unaweza kuwa na sifa za kuja sasa hivi kwenye game na ukafanya vizuri. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa msanii ni stock, lazima uwe na ngoma mingi. Unaelewa vizuri. Leo hii mimi nitakwambia, nitakupa story moja. Ngoma yetu ya kwanza wakati nafanya na kakaangu Harmonize Konde. Kwanza namshukuru kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa tunasapotiana mara kwa mara, tunafanya vitu vingi.
Nafurahi kwamba nimekuwa na ushirikiano naye mzuri. Wakati naenda na ngoma yangu ya kwanza tunafanya Naogopa, ambayo ni noma mpaka sasa hivi.
Kweli.
Okay, pamoja na mimi nilikuwa tayari na nafasi yangu kama Marioo na nilikuwa naandaa albamu, nilimwendea na ngoma kama 30 ya Harmonize. Ukimuuliza atakwambia nilimwendea na mawe kama 30 hivi. Naelewa vizuri, nikampigia mawe. Yaani nilimpigia mawe mpaka kabisa, yani namuona kabisa huyu mtu yuko confused, yani kachanganyikiwa, hajui nini afanye. Yaani hajui ngoma gani achague itakuwa bora. Lakini kwa sababu Konde ni mtu ambaye anaishi, yani yeye mwenyewe ni muziki, anaishi ndani ya muziki. Akakaa akachagua ngoma kama tano, kwa sababu mimi nipatie hizi ngoma tano natulia nazo nazisikiliza zote zilikuwa kali, kwa sababu hizi zinanichanganya. Nikipata ngoma ambayo nafikiri naweza nikaingia, nitakwambia nitarekodi hata nyimbo mbili au tatu, chague moja. Kwa hiyo baada ya kukaa alichukua kama wiki 2 hivi kufikiria kuandika ile verse ya Naogopa. Akaandika akanitumia, akasema bwana, mimi naona sasa hivi twende na hii. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni mimi tu Marioo ambaye tayari na nafasi yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kwa hivyo kwa kijana he?
Sasa kuna swali ambalo pengine naweza nikatoka hapo kwenye nani, sikosei kama sikosei, mwezi wa 5 tarehe 3 ndio birthday ya Amara.
Yeah.
Kwanza kwa kujua hilo tu natakiwa hata nipewe kazawadi.
Ah,
Tuma namba, nani anaandika?
kwa kujua hilo tu sasa hivi unachukua 50.
Haya, wewe andika namba yangu ya kibiashara hiyo, napokea.
Yeah.
Watu wengi watachukua namba yako kaka.
Ah, hii ya biashara ndio maana nimesema biashara ya kwangu una.
Ya biashara, tumie 50 kwanza kwa kujua hiyo, kwa kujua birthday ya man tarehe 3.
Namba yangu ya biashara.
Tumie 50 tarehe 3.
Mwezi wa 8.
Mwezi mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Sasa tunafanya jambo gani hapa kati? Yani tunataka tujue.
Ah, of course ni birthday ya mtoto wangu kipenzi. Amara my daughter.
Au kwanza atasahau. Huyu atasahau.
Amara my daughter.
Kwanza tuma hela, atasahau. Tuma hela, alafu tutaongea.
Taja namba, taja namba, taja namba.
0785
785 20
20 98 20.
98 20.
50.
50 tuma.
Tumie 50.
Alafu nikija na lingine utaongeza 50 mbeleni.
Ah,
Sasa
tumia 50.
Okay, Stanley Matete.
Ah, ndo Matete, mzee mtumie Matete.
huyo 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 huyo. Nijibu hilo alafu nitakuja na lingine.
Of course, lazima tufanye kitu special kwa ajili ya mtoto wetu. Watu wengi wanataka kuona sura ya Amara, na kilichotufanya sura yake tusiweke hadharani ni plani ya mama yake. Unaelewa vitu vingi sana vya Amara, mimi nasimama kama baba na nasikiliza kile ninachoambiwa kizuri na kifanye. Kwa mama yake akasema hana haraka ya kuonesha sura ya mtoto wake sasa hivi, at least afike hata mwaka itakuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya tarehe 4 nafikiri watu wataweza kuona sura ya mtoto wangu, na kuna kampuni nyingi zimekuja kwa ajili ya kufanya kazi na mtoto wetu kama brand ambassador Amara, tunaendelea kuzungumza nazo. Tutakazokubaliana nazo pia tutaambia mtoto amepata balozi wa kampuni gani na gani. Kwa hiyo nafikiri, lakini tunashukuru tumepata mtoto mzuri sana na tunamshukuru Mungu. Tuendelee. Stan, nishakutumia hela umeme. Tafadhali.
Wala usijali. Limekwisha AC. Ngoja niwashe AC kwanza. Alafu nikuulize swali lingine. Sawa. Sasa tunaamini watu wengi wanapenda kusaidia watu. Na moja ya watu ambao wamesaidiwa tunaamini mpaka Chino alipo pengine kuna mchango wako.
Kweli. Ni kweli.
Lakini kuna vingasti wengine uko nao pembeni hapo nao wameanza kuimba.
No competition.
Ah, ehe.
Yeah, no competition.
Ehe.
Au uhisi kuna wengi wakisaidia simu ilikuwa inaingia na nimemkatia mheshimiwa, lakini potelea mbali na kuheshimu.
Okay.
Kuna wengi wakisaidia watu wanakutana na zile dharau nini, pengine inaweza ikawa ishakukuta, ila sitaki tuzungumzie hilo.
Ehe. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Auogopi pia kuanza kuwasaidia hawa vingasti? Inawezekana labda ikakuletea tena huo nani na kama huyo star saa nini.
Okay. Okay, swali zuri. Cha kwanza kabisa, kipindi tulichopo, yani sasa hivi tupo kwenye wakati ambao vitu katika hiyo career yako kwenye unachokifanya kunakuwa kuna uwanja mpana wa kufanya vitu, unaelewa vizuri. Lakini nikianza kwa Chino, mimi ndo mtu wa kwanza nilikuwa namconvince Chino atengeneze project kama hizo, lakini naweza kusema kwamba of course najua kwamba ni mtu ambaye sio kama tungeweza kufanya kazi siku zote mpaka siku za maisha yake zote zinaisha au mpaka tunazikwa. Nilikuwa naamini kuna siku anaweza kujipata katika mazingira mengine au akaenda kucheza kwa msanii mwingine, nilikuwa naamini kwa kitu. Na hawapo kwa ajili ya kunitumikia mimi maisha yangu yote.
au kutengeneza tu hiki kitu kidogo ambacho kinatoka kwangu mimi. Kwa sometimes anatengeneza njia nyingine, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumconvince afanye hivyo. Na kwa nini nilimwambia afanye hivyo? Kwa sababu niliona hiyo talent ya kuimba anayo, kwa sababu Chino tukiwa tukikaa studio alikuwa na uwezo wa kusikiliza wimbo, kesho toka nipiga simu, dai ile melody imenikaa kichwani mpaka sasa hivi, anaanza kuniimbia na nasikia kabisa, ah, huyu ana toni, mbona toni nzuri, anaweza kuimba, kuna sound fulani akizifanya anaweza akawa mtu fulani, kwa sababu na mimi tofauti na kwamba yeye yupo kwangu, lakini nafurahi kwamba nimekuwa source au nimekuwa chanzo cha mtu sasa hivi kuendesha Range Rover, kumsaidia bi mkubwa na nini, nikamtengenezea nyumba kule Morogoro, unaelewa. Kwa hizo baraka, kwa sababu watu sio miungu, hawatoi baraka. Baraka anatoa Mungu na Mungu anajua hii ilianzia wapi na nini mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo naamini kwamba na anatembea na baraka zangu, na ni kitu ambacho naamini hata yeye pia anaki appreciate. Kwa hiyo baada ya kufanya ile kitu imekuwa hivyo, ameenda. Lakini siku zote katika mafanikio kuna vitu vingi, unaelewa vizuri eh? Watu wengi atakutana na watu wengi zaidi, watu wengine ambao wanaweza wakampa kitu kikubwa ghafla, maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuona kama ni hasara au kuchukizwa na iko kitu, kwa sababu mimi mwenyewe najua ndo nilichokianzisha, ndio maana sijawahi kujuta. Na tofauti na vitu vyote vinavyotoka kwenye mtandao, Chino ni mtu ambaye ananiheshimu sana na ana appreciate mchango wangu katika maisha yake. Hata mimi nilimwambia kama wewe umechagua labda kwa muda fulani nidharaulike ili mambo yako yaende ufanikiwe, hiyo mimi ndio ilikuwa ndoto yangu, lakini dharau yako kama mimi naamini inaweza kuisha kwa dakika 0 na watu wakaamini kwamba mimi sina baya na ni mtu ambaye nimemsupport kwa moyo mmoja, it's okay, lakini tusivuke mipaka, unaelewa.
Okay.
Kwa vitu vingi vimetokea, najua ni mambo ya kibinadamu, mtu kupata hela na nini, lakini mtu ambaye anaheshimu na Chino ni moja kati ya watu ambao mimi nawapenda na najua kwamba ananipenda, unanielewa vizuri. Na kwenye hiyo najua mwenyewe kipindi tunafanya yale madude masupu manini nini, naelewa vizuri. Supu ni ngoma jaiva, lakini ni nyimbo ambayo mimi ndo nilianza kuiandaa. Nakumbuka story ya supu nakupa siku tuna rekodi supu, supu nilirekodi alfajiri, lakini hiyo siku nilitoka studio kwa Zombi kurekodi nyimbo inaitwa Tomorrow, na yenyewe ilikuwa hit kubwa sana. Sasa wakati natoka kurekodi Tomorrow, nipo kwenye gari narudi na washikaji zangu hapa kama unavyoona, nikapiga hiyo beat la supu, ndo nikawa na hiyo idea tayari kwenye kichwa ambayo huyo mtoto ana utamu kasari mama digi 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 da, nilikuwa nimeanzia pale kwenye log drum. Hiyo nilikuwa idea pekee nilikopo nayo. Kwa hiyo nilivyokuwa nao washikaji zangu ndo nikapata idea ya kuimba nikiwa nawataja majina.